1 kwa sababu vyuma vya kupambana kwa miguu yote, hivyo vyuma vitatu, Swedi Nkwabi, Clatous Magoli na Barbara Gonzalez vimerudi. Kwa hiyo ubaya ubwela baada ya kuwa part 2, mimi naomba irudi tena part 1 kwa sababu hao waliokuja sasa na ndio wana ubaya ubwela wa kweli sasa, ambao ule ubaya ubwela hawamwachi mtu salama. Kwa hiyo mimi nadhani kauli yetu nzuri na kauli hii itatufanya tuweze kufanikiwa, na kwa sababu tumeipokea wana Simba na imepokewa na Afrika nzima. Leo hata ukienda Misri inaenda kuimbwa ubaya ubwela. Hamna sehemu inapoimbwa kwamba mtu anataka kichwa. Sasa sisi tunaimba ubaya ubwela, hatutaki vichwa tunavyo, tunataka kuwapa watu wengine, lakini sisi kauli yetu ni ubaya ubwela, na kauli imeenda kwenye piki nzuri.
Maana wanazungumza pia kusema kwamba nyinyi mko bize na kuskani, lakini wao wanasema kwamba wako katika mazoezi. Badala ya kufanya mazoezi nyinyi mko bize na kuskani. Mkutano tarehe 16. Wanawaambia nini?
Mshabiki hachezi, mshabiki kazi yake anaenda uwanjani kwenda kusupport.
Wanaoskani?
Kuskani tunaskani sisi. Umeona mimi jezi yangu nimeskani, na kila nikikaa baada ya dakika 10 na skani nijue, je, hii kweli ni jezi yangu ya Simba?
Shabani.
Kwa sababu siamini jezi kama hii anavaa Inter Milan, jezi kama hii anavaa Arsenal, jezi kama hii anavaa Real Madrid. Kwa hiyo kila baada ya dakika 10 naweka hapa skani yangu na skani nijue, je, kila baada ya dakika 10 na skani, kwa sababu hii jezi ni bora. Sasa wao kama wanajua wachezaji na wenyewe wanaskani, akili zao ziko zero, kama jinsi wanavyoambizana wanataka vichwa. Kwa hiyo sisi mchezaji wetu hawezi kuskani jezi, mchezaji wetu anafanya kazi, na ndio maana kwa kuzingatia hilo wao wametengeneza kambi ya kiuni,
Kivipi Shabani?
wameweza kukaa KMC Complex wakati wenyewe ndio uwanja wao wako Zanzibar. Mtu anatoka nyumbani, mtoto kanya anamchamba, anapanda basi la timu, anaenda kufanya mazoezi. Si timu yetu imeondoka, imeenda kwanza Almasi Misri, imetoka Misri nani kwenye jiji la Ismailia, imeondoka imeenda Cairo.
Misri.
Kwa hiyo timu yetu imefanya pre-season ambayo haumuoni mwanao, haumuoni mkeo, haumuoni mjomba wako, wewe na mwalimu Fadlu Davids na Selemani Matola tu na kocha wa viungo. Kwa hiyo watu wako serious. Wamemaliza hapo. Wenye uwanja wao KMC wamesharudi. Wameondoka, wameenda Kimbiji kwenye mabamia na nyanya. Uwanja wa Kimbiji wakifanya mazoezi pale Big Town. Gari lilobeba bamia kutoka Kimbiji ikipita, vumbi lote linawapata wachezaji. Hamna mazoezi ya hivyo. Mchezaji anahitaji akae sehemu ambayo haina vurugu wala haina vumbi. Sasa kama mtu anaenda sehemu kuna mavumbi mavumbi, ina maana hao watu wana matatizo. Sasa kama wanaona wachezaji wetu wanaskani, basi si wamehitaji kichwa, tushanyoa na Gillette, tukutane tarehe 16 tutawapa kichwa. Na wale wachezaji kama wanajua kazi zao kuskani kule kambini, basi na ndo watajua tarehe 16.
Shabani, tumalize na ile hapa. Pengine kukosekana kwa Try Again kwenye bodi ya wakurugenzi kuna athari yoyote?
Hajakosekana. Salim Try Again bado yupo, hajakosekana. Unapomzungumzia Salim Abdalla Muhene ni familia ya klabu ya Simba. Hata ufanye nini huwezi kumuondoa katika Simba. Majukumu yanatofautiana. Kwa mfano leo Mohamed kaondoka katika nafasi yake ya ukurugenzi ya mwenyekiti wa bodi, kamkabidhi Magoli. Je, kakosekana? Bado anaipambania Simba. Mimi na imani Salimu Try Again Muhene bado yuko kwenye Simba na anapambania klabu ya Simba kwa sababu bro anaipenda klabu yake na yuko serious na klabu yake. Tuzungumze ukweli, tuache maneno ya vichochoroni, tuache na maneno mengine. Majukumu yanatofautiana katika klabu yetu. Leo hatuwezi kuwa wote viongozi, kuna watu wakubwa. Namuona Mzee Zungu ni Simba lakini sio kiongozi, lakini anasupport klabu yetu. Namuona mama yetu mbunge wa Mbeya Tulia Ackson ni Simba lakini ana support akiwa huko aliko. Kwa hiyo hata Salim Try Again sio kaondoka kwenye Simba kama watu wanavyosema kwamba kaondolewa, hajaondolewa, lakini yeye ameingia kwenye majukumu mengine. Then inawezekana bodi kakaa akiwa kwenye kamati nyingine au akasaidia hata akiwa sio mjumbe wa bodi, kwa sababu kashakuwa mwenyekiti wa bodi, kashakuwa kwenye vyeo aina tofauti. Unapomzungumzia Salim Try Again Muhene ni senior wa klabu ya Simba, hiyo lazima tukubali. Kwa hiyo hauwezi kumuepuka kwa sababu ni familia ya klabu ya Simba. Kama unavyoniona mie Shabani Mpira Pesa, huwezi kuniepuka katika familia ya klabu ya Simba, hata unikate kichwa kibaki kiwiliwili, lakini mimi nitabaki kuwa familia ya klabu ya Simba.
Tumeona ongezeko la Barbara, ile kiu ya Simba kwenda kuchukua mataji msimu huu, miaka 4 mfululizo ambao wamepoteza wekundu wa Msimbazi.
Kurudi kwa Barbara, ile kiu inaenda kukatika sasa.
Matarajio yetu ni kufanyikisha pale ambapo tulipoteleza, na tunavyoboresha swala lolote ina maana tunahitaji kufanya vizuri zaidi ya yule msimu uliopita. Sasa kama mwenyekiti wa bodi kaona Barbara kuna vitu alivifanya nyuma, kamjua na anajua kazi yake, na kila wana Simba wanajua kwamba Barbara Gonzalez ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo nadhani sasa sehemu zote ambazo zilikuwa zina fitina, mioyo yao ishaanza kuwa na pressure, kwa sababu anajua chuma kimerudi. Alikuwa peke yake, lakini alitikisa mpaka bodi ya ligi pale TFF. Kwa hiyo nadhani dada karudi, atatoa ushauri na atapambana kuhakikisha mdhamini mmoja kudhamini timu saba, maana ndio vitu ambavyo alikuwa anavipinga. Nadhani wana Simba wengi wamefurahi kwa sababu ya hilo. Tumelia sana iko kilio, nadhani ufuatiliaji labda haukuwa madhubuti, lakini sasa yeye karudi, atashirikiana na CEO wa sasa Bibi Zubeda Sakuru na viongozi wengine kuhakikisha mdhamini mmoja adhamini timu zaidi ya sita, tupate matokeo mezani. Kwa hiyo kinachotakiwa Barbara Gonzalez tumuunge mkono wana Simba na wale viongozi wengine wote wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi kaka yetu Magoli, tuweze kuwaunga mkono kwa sababu Simba tuna slogan yetu nguvu moja. Bila nguvu moja hatuwezi kufanikiwa. Tuondoe majungu, tuondoe fitina, tuondoe mambo yote, tuwe nguvu moja ili tuweze kufanikisha, na hasa kiu yetu kubeba kombe la klabu bingwa Afrika.
Tumalize na hili hapa, Shabani. Ameonekana Clatous Chota Chama akiwa na Singida Black Stars. Vipi?
Mchezaji veterani acha aende akamalizie kwenye sehemu zake muhimu. Kwetu alishamalizaga kazi yake na tunamshukuru na tunakubali kazi yake. Alifanya kazi yetu kwa uweledi mkubwa sana na ni mchezaji ambaye ana heshima yake katika klabu yetu. Kwenye diary ya klabu ya Simba lazima muandike mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Kwanza akatufanyia makubwa, na yeye kwenye diary yake lazima tuandike Simba tumempa mafanikio ya maisha ya hapa duniani. Kwa hiyo kwa heshima na taazima tunamheshimu na tunajua anapoenda anaenda kumalizia. Hata wewe unapoacha kazi ya uandishi wa habari unaweza ukaenda shamba ukaenda kutafuta jembe ukaanza kulima mdogo mdogo angalau vitembele viwili vitatu. Kwa hiyo kule kaenda kwa sababu anaenda kumalizia mpira wake. Niseme tu tuna support na tunamheshimu mwamba wa Lusaka Chama, lakini tuwape funzo wachezaji wengine.
La mwisho kabisa Shabani.
Kuna watu wanashawishi watu wanataka kwenda kuwamaliza. Nadhani Chama kuna vitu kajifunza. Walimshawishi kwa mambo mengi, wakamchukua, wamemtumia kwa muda mchache, wamemtupa. Kama angesema astafu mpira kwetu, angekuwa na heshima kubwa mpaka leo, na uhakika angekuwa mpaka leo na heshima yake. Lakini sisi tuna support alichokifanya, na kwa sasa hivi hata Singida vile vile akicheza, sisi hatuwezi kumchukia, tunamtakia kila la heri kwenye majukumu yake mipya. Ila niwaambie wana Simba, Simba matawi Bonanza, Mwembe Yanga, tukutane kesho Jumamosi.
Kesho Jumamosi.
Kesho Jumamosi Simba Day tumejiandaa kwa asilimia kubwa, ndio maana unaona leo sasa hivi saa 4 na dakika 5 wana Simba wanakutana, wanaenda kwenye uzinduzi wa matawi, kwa sababu hii ni wiki ya kufungua matawi na kuhamasishana kuisaidia klabu yetu.
Simba Day mnajiandaje?
Watu wa matawi, mnapofungua matawi yenu, tunaomba mupambanie klabu yenu ya Simba, msitengeneze mazingira mengine ya tofauti. Kwa hiyo wanapokuja kufunguliwa matawi lazima heshima iwepo na mipango mingine iwepo. Kwa hiyo niwaambie tu watu wa matawi, hamasisheni watu wenu, tuhakikishe tunaenda katika tamasha letu la kesho la matawi na kwenye Simba Day. Ila tiketi zimebaki chache. Kata tiketi yako mapema. Na hakika mpaka Jumatatu tiketi zitakuwa hamna. Kwa hiyo kata tiketi yako mapema tukutane Simba Day.
Salamu kwa ajili sina dabi ya Karume na Shabani Mpira Pesa.
Tayari wameshaondoka kwa sababu jana JB kanipigia simu kama saa 5. Ananiambia anataka kuondoa timu. Ile nimemwambia itakuwa sio vizuri kaka. Njoo ucheze. Amesema anataka kuondoa timu.
Anapo na timu.
Kashaanza kupata hofu, lakini nimemwambia kakaangu, wewe njoo tutakuja kucheza basi kila kitu kitaenda vizuri.
Timu nayo lakini
Timu yangu iko bora na wachezaji wote ambao unawaona bora na vijana na mpaka maveterani wako kwenye tawi la Mpira Pesa.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.